Maandiko yanasema hivi kwenye kile kitabu cha Mithali 26:27 inasema, achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, naye abigirishaye jiwe litamrudia. Ukiona mtu anachimba shimo kwenye njia ambao ulifaa kupita ama njia unaopita, ujue kwamba huyu mtu alijua utapita pale. Kwa hivyo akaamua achimbe shimo ili ukifika pale utumbukie ndani ya shimo. Sasa njia ya Samsoni ya kuelekea Timna ili amwendee yule mwanamke ambaye atasababisha kisa cha kukomboa wana wa Israeli ilikuwa na simba, ilikuwa mbele yake kuna simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma kwenye kile kitabu cha Mithali mlango wa 16:25, maandiko yanasema ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa watu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Wakati ule ambapo unaona njia yako mwanzoni inafurahisha, iko sawa sana, ukiuliza watu wanakuambia kwamba hii njia iko salama, unafaa ujiulize, shetani amejificha wapi? Maana kila njia ambayo iko na hatima ya Mungu, kila njia ambayo iko na kusudi la Bwana, kila njia ambayo Mungu alikuweka ili upite pale, mara nyingi inawekangwa vizuizi. Hata njia ya Yesu ilikuwa ina milima na mabonde, ilibidi Yohana Mbatizaji akakuja akaitengeneza njia yake ili Yesu atembee bila kuchelewa, asije akawa na vizuizi. Kila njia ya mtu ya mafanikio, ya kile ambacho ulikuja hapa duniani ukifanya, njia yako inakuanga iko na milima na mabonde, inakuanga na simba wakali ambao wako pale mbele. Na inakuanga ni lazima ukikutana na wale simba, ukikutana na zile vizuizi, ujue vile ambavyo utadili navyo ili kwamba ufike kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokutana na simba kwenye njia yako, huo unafanya nini? Maana Samsoni, maandiko yanasema alipokuwa anateremkia Timna, simba akamuungurumia. Hapa kuna umoja. Ujua walikuwa wanaenda watatu, baba na mama na Samsoni, lakini anayengurumiwa na simba ni Samsoni peke yake, kwa sababu alikuwa amebeba kusudi la Bwana. Hicho ambacho umekibeba kutoka mbinguni, hiyo nyota, hicho kipawa, hicho kitu ambacho Mungu alikubebesha ili ukuje kukitua hapa duniani, ujue kwamba kuna njia utapita ndio uende ukitue hicho kitu. Na ukipita kwenye hiyo njia kabla hujafanikiwa, hapa katikati kuna wachawi na waganga waliokuona. Kuna wachawi waliomulika kwenye satellite zao, wakaona kwamba huyu mtu atakuja kupita kwenye hii njia. Kwa hivyo wakaanza kuchimba mashimo ya kila aina, wakaanza kuweka mitego ya kila aina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6, maandiko yanasema Yesu Kristo ndiye njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo ndiye njia. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ndio tuende kwa Baba, ndio tumfikie Mungu, tupate mahitaji yetu kwa Mungu, tunafaa kuwa na njia ambapo tunapita. Yesu akajua, Mungu akajua kwamba hao watu kama sitawatengenezea njia ambayo haitawasumbua, itakuwa haina vizuizi, ni bila shaka watazuiliwa na watafika kwangu. Kwa hivyo Mungu akamtuma mwanaye akakuja kufanyika kuwa njia. Ndio maana maandiko yanasema Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Huko ambako unakokwenda lazima uhakikishe kwamba njia yako iko salama, lakini lazima uhakikishe kwamba chochote ambacho unakutana nacho kwenye njia utakifyeka, utakiondosha kwa jina la Yesu Kristo, ili ufike kwenye hatima yako. Ndio maana wana wa Israeli walipokuwa wanaenda kwenye nchi ya Kanaani, maandiko yanasema namtuma malaika aende mbele zako, akulinde njiani na akufikishe mahali nilipokutengenezea. Hakukuwa na umuhimu wa malaika kutumwa atangulie mbele ya wana wa Israeli kama mbele yao kukuwa na maadui, kama mbele yao kukuwa na vizuizi. Ina maana kwenye njia ya wana wa Israeli ilikuwa na vizuizi vya kila aina. Kulikuwa na wana wa Anaki. Kulikuwa na majitu ambao wale ni wale majitu ambao maandiko yanasema wapelelezi walipotumwa na Musa waliona ile nchi ni nzuri, lakini kuna majitu, kuna watu wakali sana. Ilikuwa ni njia ambayo wakipita kwenye ile njia kuna maadui wengi sana. Kulikuwa na watu wanaitwa Balaamu na Balaki ambao walikuwa ni wachawi, lakini lazima wafike kwenye Kanaani yao. Njia yako ya kwenda Kanaani ni bila shaka iko na vizuizi, lakini lazima uamue, chochote kitokee, lazima nifike kwenye hatima yangu. Samsoni alipokuwa anateremkia Timna ili akutane na mwanamke yule mwanamke ambaye alikuwa anasababisha sababu ya wana wa Israeli kukombolewa, akakutana na simba. Hiyo njia yako ya kwenda kwenye utajiri wako, hiyo njia yako kwenda kwenye biashara yako, hiyo njia yako ya kwenda kwenye ndoa yako, ujue kwamba kuna vizuizi ambavyo shetani aliviweka. Kuna vizuizi ambavyo mizimu ya kwenu iliweka hizo vizuizi. Baada ya kuwa umezaliwa familia ya mizimu, walikuona hata kabla hujazaliwa.
Soma kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5. Andiko nasema kabla hujazaliwa nalikujua, nalikutakasa kabla hujatoka tumboni mwa mama yako. Hakukuwa na haja ya Yeremia kutakaswa kama hakuwa na uchafu wa kiroho. Maana inamaanisha kuna uchafu wa kishetani ambao Yeremia alikuwa amewekwa akiwa katika tumbo ya mama yake. Kuna vitu za kishetani ambazo shetani alikuwa tayari ameshaziwekeza ndani ya Yeremia ili kwamba akuwe na vizuizi katika kazi yake ya kuwa nabii wa Mungu. Kabla hujazaliwa kuna mizimu ya kwenu. Kuna mashetani ya kwenu walisoma rada zako, waliangalia maisha yako. Kuna mashetani yaliweka mountain spirit za kumonta maisha yako. Ndio maana utaona unapoingia kwenye ndoa kuna changamoto unapitia. Unapoingia kwenye kazi kuna changamoto unapitia. Ina maana kuna mtu aliyeweka vizuizi kwenye njia yako. Samsoni alipokuwa anateremkia Timna kwenye mafanikio yake, pale ambapo unapata mwanamke ambaye ni mwanamke wa ndoto zake, yule mwanamke ambaye alikuwa anasababisha kisa kwenye maisha yake, akawa amezuiliwa na simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila simba kwenye maisha yako aliyekuzuilia, ninamuondosha aondoke kwenye njia zako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwenye kile kitabu cha Zaburi mlango wa 35 na mstari wa 6, maandiko yanasema njia zao ziwe giza na uteresi, malaika wa Bwana wakiwafuatia. Huyu ni Daudi anaomba, anajaribu kuweka mitego kwenye njia za maadui zake. Hivyo Daudi anaweka mitego kwenye njia za maadui zake. Ujue kuna maadui zako nao wanaweka mitego wakati ule unapolala, ili kwamba ukipita kwenye hiyo njia ukutane na mitego uchoke, ukutane na simba uamue kurudi, ukutane na simba akurarue, akumalize, akuue. Kuna watu unaona kwamba wakati ule wameanza kuonyesha dalili ya kufanikiwa, ndio wakati ambao unaona huyu mtu anakufa. Ina maana ile njia alikuwa amepita ilikuwa na maadui, lakini akashindwa kuelewa kwamba kuna maadui. Pamoja na kuwa ni njia imejaa mafanikio, lakini hiyo njia iko na maadui wengi sana. Haleluya. Daudi anasema njia zao ziwe giza na uteresi. Anajaribu kuweka mitego kwenye njia za maadui zake. Ulipoenda kulala, maandiko yanasema kwamba walipolala akaja adui akapanda mangungu. Kwenye njia yako adui anaweza kuwa amepanda mangungu, akaweka vizuizi vya kila namna, lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba kama ukimtumaini Yesu utashinda, utafika katika hatima yako. Maandiko yanasema wanaomtumaini Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki bali wakaa milele. Mungu akuwezeshe uelewe jambo hili, maana itakuwa la msaada kwenye maisha yako. Maandiko yanasema kwamba jina la Yesu ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Usalama wako utatokea wakati ule ambapo utamtanguliza Yesu, utamtanguliza malaika wa Bwana kwenye njia yako, waende waandae njia yako kabla hujafika. Ufike ukiwa haujachoka, ufike kama uko salama. Wakati mwingine watu wanashindwa kwa sababu wanaenda peke yao, wanamwacha Yesu. Wanaona ni kama Yesu amechelewa sana, wanaamua kumwacha Yesu. Unaamua kwenda peke yako. Katika njia yako unajipata kwamba umeishiwa na nguvu. Maandiko yanasema mbali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kwa bawa kama tai, watapiga mbio watachoka, watatembea kwa miguu na watazimia. Umezimia leo hii kwenye hatima yako, kwenye njia yako ya mafanikio, kwa sababu uliamua kumwacha Bwana au kumngojea Bwana. Ndio maana mitume wa Yesu, Yesu anawaambia kwamba msije mkatoka hapa Yerusalemu mpaka wakati ule ambapo mtapokea ahadi ya Baba, mpaka wakati ule ambapo mtapokea nguvu. Maandiko yanasema yule Roho Mtakatifu atakapokuja atawapa uwezo, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kati ya Yerusalemu na Judea na Samaria na hata mwisho wa ulimwengu. Umekosa nguvu ya kushinda vita katika njia yako kwa sababu uliamua kwenda peke yako. Mitume wa Yesu wakaambiwa, tulieni Yerusalemu, msije mkaenda kufanya kazi, msiende mkafanya chochote kama hamjapokea Roho Mtakatifu wa Bwana. Maandiko yanasema ile siku ambayo Roho Mtakatifu alipokuja, maana maandiko yanasema ya kwamba ilipokuwa siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu akashuka.
Wote wakajawa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha zingine kama vile Roho wa Bwana alipowajalia kutamka, wakaanza kufikia mataifa mengine. Ile siku ambayo Roho Mtakatifu alipowajaa kwa wingi, hiyo siku maandiko yanasema ya kwamba watu 3,000 waliokoka, maana walikuwa na Mungu, walikuwa na uwezo wa Mungu, walikuwa na nguzo la moto kwenye maisha yao.